Hello, habari. Kwa majina naitwa John Mwingila, ni mtumishi wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, ambapo pia ni mratibu wa masuala ya PEPMIS, na leo nataka niwapitishe wasimamizi wa maeneo, yani kwa maana ya tunaita wakuu wa sehemu au na wakuu wa units. Kwa upande wa TMDA tunawaita managers au na head of section. Kwenye idara, kwenye taasisi zingine wanaweza kawa na majina mengine, lakini hapa ni wale wasimamizi wa vitengo au wasimamizi wa sehemu ndio tunaowalenga kwenye moduli hii ya leo, ambapo nataka kuwaonyesha namna ya kufanya monitoring ya watumishi waliopo chini yao. Tujue kwamba kuna module inaitwa monitoring and implementation kwenye PEPMIS. Ukiingia hapa kwenye monitoring, kwenye dashboard ya PEPMIS, unakutana na module mojawapo inaitwa ni implementation and monitoring, utekelezaji na ufuatiliaji. Sasa hii module imekuwa haitumiki vizuri sana na watu na viongozi waliokuwa wengi, na ndio module ya muhimu sana katika kufanya performance ya organization iwe inapanda. Module hii isipotumika vizuri, hususan kwa viongozi wasipoifuatilia vizuri, yani wale wasimamizi wa watumishi kwa maana ya wakuu wa sehemu na wakuu wa units, unakuta kwa mwisho wa siku tunakuwa organization haiperform vizuri. Sasa nataka nikuonyeshe tu jinsi ambavyo unaweza ukawa unafanya ufuatiliaji kupitia moduli hii. Wengi wanaitumia kwa maana ya implementation, wanakuta kazi zimeripotiwa na wana approve. Lakini moduli hii pia unafanya monitoring. Hii part ya monitoring hawaifanyi. Sasa kabla hatujaenda huko, naomba niwakumbushe kwamba kuna miongozo ya PEPMIS ambayo inapatikana hapa sehemu pameandikwa important document. Ukibonyeza hapa utakutana na PEPMIS. Ukibonyeza hapo utakutana na mwongozo wa PEPMIS, na so far kuna miongozo miwili, kuna mwongozo wa PEPMIS na PIPMIS na kuna kitini cha utekelezaji. Tuanze na huu mwongozo. Ukibonyeza kwenye huu mwongozo unaenda sehemu ya monitoring, unaenda sehemu ya utekelezaji, tuone majukumu yetu ni nini, tuone majukumu ya kila mmoja, mtumishi na msimamizi wake. Kwenye mwongozo huu wameainisha bayana sehemu ya usimamizi, uandaji wa mpango, sehemu ya pili na nafikiri item 2.22, item 2.22. Hapa pameainisha vizuri kabisa majukumu ya vitu vya kufanya kwenye sehemu ya monitoring and implementation. Wameainisha kabisa hapa. Ngoja ni scroll. Yap, ni sehemu ya 2.1.2 ambayo inaitwa ufuatiliaji na utekelezaji wa mpango. Umeainisha mpango utatekelezwa lini, lakini sehemu ya msingi ni kuanzia item C ambapo inasema majukumu. Sasa utakuta hapa C, mtumishi anatakiwa kuwasilisha taarifa za utendaji kazi, ndio mwongozo unavyomtaka. Inatakiwa of course kila siku, lakini siku hizi of course watu wanataka angalau kwa wiki mara moja, na tumejipangia Alhamisi ndio siku ya kuripoti. Msimamizi anapaswa kuhakiki na kuidhinisha taarifa za utendaji kazi iliyowasilishwa na watumishi anaowasimamia. Of course inafanyika japo sio katika pace nzuri sana. Alafu inakuja msimamizi anapaswa kuhakiki na kuidhinisha taarifa tayari. Mtumishi ataainisha changamoto kama zipo kwenye mfumo. Msimamizi ataainisha mikakati ya kutatua changamoto. Na G, msimamizi atatoa mrejesho kuhusu taarifa ya utendaji kazi kwa mtumishi kila itakapohitajika. Na msimamizi atapaswa kujadiliana na watumishi waliopo chini yake kuhusu utekelezaji wa mpango wa utendaji kazi walau kila wiki. Haya ndio majukumu yalivyoainishwa. Sasa turudi back kwenye moduli yetu. Kwa hiyo ukitaka kufanya ufuatiliaji kwa watumishi ni rahisi tu, unakwenda sehemu ya PEPMIS kama msimamizi wa sehemu au msimamizi wa head of unit. Utakwenda sehemu pameandikwa implementation and monitoring. Ukibonyeza hapa kama huyu ni wa section, utabonyeza section. Akifika hapo sehemu ya section ataangalia watumishi wake kama wameleta kazi. Hapa anataka ku approve. Hii wengi najua wanaifahamu. Lakini sasa kuna sehemu ya report. Sehemu ya report ndio sehemu ya kumonitor watumishi wako. Unakwenda sehemu ya reports, utabonyeza hapo, utakuta patafungua employee assessment report, patafungua annual assessment report, Patakuja employee performance. Sasa hii button ya employee performance ndio unaibonyeza hii. Ukibonyeza hii inakuonyesha watumishi wako wote ambao wako chini yako unawasimamia. Itaonyesha hapa kwa maana ya jina, itamuonyesha cheo chake, itamuonyesha kama yuko kwenye workstation, angekuwepo ingeonekana hapa, kama yupo kwenye directorate ipi, anafanya kazi gani, utamuona hapa. Lakini itaonekana ana total works, kazi ngapi tayari ameshapangiwa, progress so far. Hii ni progress, it means in terms of percentage. Katika kazi alizopangiwa ameshafikia asilimia ngapi. Progress inawekwa kwenye percentage na score alizokushapata. Kwa hapa patakuonyesha watumishi wako wote, na bado unaweza ukaprint hii hapa kwenye Excel, ukaipeleka kwenye Excel hii, alafu ukaidownload kwa ajili ya kushare na watumishi wako kama unataka, kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini si hivyo tu, unaweza ukaenda kwa mtumishi mmoja mmoja, individual mtumishi, ukaangalia exactly alipangiwa kazi zipi, ukaenda hapa kwenye kama kialama cha jicho kwenye actions, ukabonyeza hapa, ukamuona sasa mtumishi alipangiwa kitu kazi gani, kazi exact alizopangiwa na kuonyesha hapa. Kama unaziona ziko chache, wakati naonyesha na nyingi, kama hapa inaonyesha hizi zinaonekana, lakini hapa inaonyesha ni 5 kati ya 19. Unaonyesha una expand hapa ili uweze kuziona kazi nzima. Kwa hiyo unaziona kazi zote zile sub task au task zote ambazo mtumishi wako amepangiwa hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo una monitor mtumishi wako. Utakuwa unaona progress aliyofikia, utaona na score alizozipata kwa kila task. Kwa hiyo unaweza ukatumia hapa na kuwasiliana naye, kujadiliana kama ambavyo mwongozo unataka. Hope itakuwa imesaidia. Tutaonana siku nyingine. Kama kutakuwa kuna jambo la kushare, tutashare na nyie, na ili sasa usikose hiyo ya notification kama na kuna share kitu chochote kipya kuhusiana na masuala ya PEPMIS, tafadhali hakikisha una subscribe kwenye hii channel unayoangalia, ili uwe ukisubscribe, lakini pia utabonyeza kile kialama cha kengele, ili basi kila ambapo nitakuwa na post kitu chochote kinachohusiana na mambo ya PEPMIS uwe wa kwanza pia kupata hiyo notification, na iweze kukusaidia kuhakikisha kwamba tunatekeleza haya majukumu ya PEPMIS vizuri na kuifanya taasisi yetu iwe miongoni mwa taasisi ambazo zinafanya vizuri. Asante sana.